Yanga wafanye nini sasa chini ya Gamondi kwa ajili ya kupata urahisi katika mchezo huo dhidi ya CBE Ethiopia?
Cha kwanza Yanga wanatakiwa wajue Gamondi kapigwa na kitu kizito. Hakuna kocha wa klabu ambaye huwa anafurahia wachezaji wake muhimu kuitwa kwenye hizi mechi. Kocha wa klabu huwa wanakubali tu kwa sababu ni matakwa na ni taratibu ziko hivyo, ziko nje ya uwezo wao. Lakini kama ingekuwa viko ndani ya uwezo wao, hawa makocha wala sio kwamba wanafurahia kuona wachezaji wao wanakwenda kwenye timu za taifa. Lakini cha kwanza ambacho Gamondi anatakiwa kukifanya, yeye akishirikiana na benchi lake la ufundi, hususan ni mwalimu wa viungo wa Yanga, watengeneze mawasiliano ya moja kwa moja baina ya wao na kocha wa viungo wa timu ya taifa ya Tanzania na hata mataifa mengine ambao wachezaji wameitwa. Kwa nini? Kwa sababu athari kubwa inayokuja kwa wachezaji wanaoitwa kwenye timu za taifa, sio wakati wote hawa wachezaji wanaoitwa kwenye timu zao za taifa huwa wanaenda kupata muda wa kutosha wa kucheza. Wakati mwingine mtu anaweza akaitwa, akifika kule anaweza akacheza dakika 10, 15 au asicheze kabisa, na wako ambao wanapata muda wa kucheza dakika 90. Lakini swala linakuja baada ya mechi za timu za taifa, tuna mechi zetu za kimashindano za klabu. Kocha anafikiria hapa nitakuja kufix vipi swala la fitness, nitakuja kufix vipi swala la tactical awareness kwa wachezaji ambao wameondoka. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa uhakikishe mmetengeneza mawasiliano na kocha wa viungo wa timu ya taifa ya ambalo wachezaji wako wameitwa. Why? Kwa sababu hawa wachezaji wakiwa wako kule watakuwa wanapewa program maalum na kocha wa viungo wa timu yake ya taifa, kwa kuwa yeye hapati muda mwingi wa kucheza. Na hii iko specific kwa wachezaji ambao hawapati muda wa kutosha wa kucheza kwenye timu zao za taifa. Kule ukiwasiliana na kocha wake wa viungo inaweza kusaidia huyu mchezaji akapewa special program kule, wakati wenzake wanacheza, yeye hatumiki mara kwa mara kwenye timu ya taifa, bado akaendelea kusaidiwa kutunza utimamu wake wa mwili kwa kupewa program maalum ambayo itamfanya akirudi kwenye timu yake ya klabu, bado mwalimu haoni kama kuna gap kubwa baina ya wachezaji walioondoka wameenda kwenye timu ya taifa wakawa hawapati muda wa kucheza na wachezaji ambao walibaki nao yeye kwenye mazoezi akiwa kambini, na hata wachezaji ambao walikuwa wanapata muda wa kucheza kwenye timu za taifa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo niliwahi kuona ni tatizo wakati akiwa kocha wa viungo wa Yanga, Helmi Gueldich aliwahi kuniambia siku moja, nilikutana naye sehemu, akaniambia changamoto iliyopo ni ikitokea kocha wa viungo wa timu ya taifa na yeye hawazungumzi, ndio kuna tatizo, kwa sababu kuna wachezaji wanaweza wakaenda kule wasipate muda wa kucheza timu ya taifa, wakarudi kwenye klabu fitness yao imedrop kidogo. Kwa hiyo badala ya kujoin program ya mwalimu wawe na muendelezo, inabidi mwalimu awape tena program nyingine wakirudi kwenye klabu ili waweze kumatch na fitness level za wachezaji.
Sawa sawa.